Usalama wa eneo hili tulilopo tutaanza kuulinda sisi hapa wakazi wa eneo hili.
Kuna mahali atakuwa alibonyeza sindano. Nafikiri tunakaribisha lunch.
Hilo ndio limetufanya sasa kupita katika mitaa, katika kata na kuwakumbusha viongozi hawa tulio nao hapa wajibu wao ni upi, lakini kuwakumbusha ninyi kama wananchi, tusikae tukaona mambo yanaharibika tukasema tunasubiri jeshi la polisi lije lifanye kazi yake.
Tunakaribisha lunch.
Mnatakiwa kuanza ninyi kurekebisha mambo mbalimbali ya kiusalama ili usalama uendelee kuwepo katika maeneo yetu. Sisi tutaendelea kuzunguka na kuhamasisha wananchi waendelee kujitokeza kwa wingi katika kutoa taarifa kwa jeshi la polisi. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza, sisi viongozi tutaendelea kuwasimamia askari waendelee kufanya kazi kwa weledi. Nasema kwa weledi ikiwa ni pamoja na utunzaji wa siri wanazopata kupitia taarifa wanazopata kutoka wananchi. Weledi nikiwa nasema kupitia kuwaelekeza askari wetu waendelee kufanya ukamataji salama. Nimesikia kilio cha watu wengi hapa kwamba ukamataji wakati mwingine sio salama, au sio? Kuna wakati ambapo askari wanatumia nguvu nyingi kupita kiasi. Tunaomba usikae kimya kama tukio kama hilo limekukuta, na sisi mkiripoti kwetu kama viongozi tutachukua hatua, lakini tutaendelea kuwafundisha askari wetu. Lakini na ninyi pia tunazidi kuwakumbusha wajibu wenu mlio nao wa kutii sheria za nchi. Changamoto kubwa tulionayo kwenye maeneo yetu ni ulevi, tena ulevi wa kupindukia, ambapo vijana wengi wanajihusisha na ulevi, wanafanya vitu vya ajabu. Hayo ndio tumekuja kuwakumbusha viongozi na wazee wa maeneo mbalimbali katika maeneo haya. Mkae mfanye ufuatiliaji wa mmomonyoko wa maadili unaosababishwa na ulevi kwa vijana, muone athari zake zimekuwa kubwa kiasi gani. Mkae pamoja kama jamii, tuwasahihishe vijana. Sasa hivi tumefika hatua, kijana unaongea naye sasa hivi hapa yuko mzima, au sio? Akikupa mgongo dakika 2, akirudi tu dakika 2 tu, unaweza ukamshangaa kama sio yeye. Ameshabadilika, anaongea lugha hazieleweki, akili imeshachanganyikiwa. Sasa tunatakiwa kutambua ulevi wa aina hiyo unakwenda kuharibu jamii. Watu wanafanya uhalifu kwa sababu ya ulevi. Watu wanafanya uhalifu kwa sababu ya uvutaji wa bangi. Watu wanafanya uhalifu kwa sababu ya tumia madawa ya kulevya. Tukemee wote ulevi, tukemee wote matumizi ya madawa ya kulevya kwa sababu yanaharibu ustawi wa vijana. Sio sifa kujisifia kwamba sisi ndio wenyewe wazee wa kazi wa kuvunja amani, wala sio sifa. Sifa pekee ni kulinda amani ya nchi yetu, ambapo ni wajibu wa kila mkazi wa eneo hili.
Kwamba sisi wana Machinjioni, sisi wana Mandu hatutaki uhalifu, tunataka jamii iwe salama. Ni jamii ambayo imekubali ishirikiane na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za uhalifu pamoja na wahalifu, na mtupe kazi sisi ya kufanya, mtupe taarifa na sisi jeshi la polisi kuzifanyia kazi. Kuna vibaka wengi sana, kuna watu wanajificha huko mafichoni, kuna watu wanafanya vurugu, kuna watu wanakimbia na visu huko, tunapigiwa simu, kuna mtu anakimbia na kisu. Sasa si kwa sababu mnakuwa mnachinja huku, anakimbia na kisu, anataka kumfanya nini? Kumchoma mwenzie. Msiwe na muhali. Mnajua muhali? Yaani usiwe kwamba unamjua mhalifu afu utoe taarifa. Wewe mwenyewe ni nani? Ni mhalifu. Kuna wengine wenye nyumba wanapangisha watu, unakuta amepangisha vijana wengi wamekaa ndani, mchana anashinda amelala, wamelala kutwa nzima, usiku wanaenda wapi? Usiku wanaenda wapi? Wanasema wanaenda kazini. Jamani, wana Machinjioni, mbona mnaniangusha? Wanaenda wapi? Mnajua, lakini hamtaki kusema. Wanaenda wapi? Wanaenda kazini. Usiku wanaenda kazini, mchana kutwa wanashinda wamelala.
Ni watoto wetu ambao tuko nao nyumbani, tumewalea wenyewe, ni kundi la bodaboda, sawa sawa, watoto wetu, au sio bwana? Imebaki ni kundi pekee ambalo limekuwa linaitumia barabara vibaya, halijali watumiaji wengine wa barabara, makundi mengine, kwa maana wakijua kabisa kwamba wewe ni mtembea kwa miguu, yeye anafikiri barabara yote ni ya nani? Barabara yote ni ya Sasa kundi hili usifikiri jeshi la polisi peke yake sisi ndio tunaweza tukalimudu, lakini hawa ni watoto wetu na jukumu la usalama barabarani ni la kwetu. Sema ni la kwetu sote. Vijana wetu hawa mnaowapa bodaboda wanafanya kazi masaa 24, badala yake wanachoka. Yaani usiku anaendesha pikipiki, amepakia mtu kumbe yuko hoi. Inamlazimu aanze kutafuta vitu vingine vya ziada vya kuzuia nini usingizi. Kumbe uchovu naye ni chanzo cha ajali. Akisababisha ajali, wewe unaweza kuwa na kumbukumbu umeshika pikipiki ile namba. Kwa anachoka, uchovu ni ajali, uchovu ni chanzo cha nini? Cha ajali. Kwa hiyo utakuwa umemsababishia pia mtoto wako kwenda kupotea kule kwa ajili ya uchovu. Lakini la mwisho, mmeendelea kuwapa, hamjali watoto wetu wale, unakuta anapakia wanafunzi zaidi ya wanne. Kupakia mishkaki abiria zaidi ya mmoja ni kosa kwa mujibu wa sheria. Sheria ya usalama barabarani imekafanyaje? Imekataza. Sawa sawa, eh? Sasa wazazi tumekuwa tumewacha hao bodaboda. Unamuita bodaboda wangu. Unamuita bodaboda wangu, kumbe anaenda kutumalizia watoto. Anapakia watoto zaidi ya wanne. Wazazi tunaangalia, unawafurahia, badala yake anaenda kutusababishia ajali. Na sheria imekataza kupakia mtoto chini ya umri wa miaka 9.
Tukisema tutegemea jeshi la polisi lenyewe tu, haki ya Mungu tunalipa mzigo mkubwa. Kwa hiyo lazima na sisi tuwe na polisi jamii wanaosaidiana ulinzi na jeshi la polisi.
Wewe unatoka mtaa gani?
Mimi nakaa mtaa huu,
Mtaa huu hamna mambo ya ulinzi shirikishi.
mambo ya ulinzi ushirikishi mtaa huu hakuna. Katika mtaa huu ni mtaa mkubwa sana, wafanyabiashara wapo ni wakubwa wakubwa, lakini ulinzi wa mtaa huu mimi sifurahishwi nao. Mlinzi unakuta ni kiziwi, na mfano wa walinzi baadhi na nawafahamu. Mlinzi ameweka katika ile eneo ni kiziwi, hajui kuongea. Alafu pili, unakuta mlinzi ana fimbo.
Mlinzi wa nini sasa? Wenyewe
Walinzi wa masoko haya.
Okay.
Tunashukuru sana maafande, mmezungumza vitu vya muhimu sana. Sisi kama raia tunaomba tuzingatie walioyasema. Jambo jingine, tuwape ushirikiano kama walivyosema, kwa sababu wanapitia changamoto ngumu sana. Kama hivyo wamekuja hapa kuweka vikao kama hivi, inatakiwa tushirikiane nao. Tusizungumze vitu ambavyo havina point, tuzungumze vitu vyenye point ili tushirikiane nao. Wanapotoka hapa, wao wametoka wakijua kwamba wanaenda kushughulikia kipi. Kwa hiyo tuwaombe, tusiogope maaskari. Hawa maaskari ni kama sisi na wao wamepewa vyeo vya kutuhudumia sisi. Kwa hiyo kama wamepewa vyeo vya kutuhudumia sisi, kwa hiyo sisi tuwasikilize wao wanachokisema na tufate sheria wanayoyasema wao, na wao wafate sheria wanayotuambia sisi.